Maybe tu watu wanaweza wakaongea hivyo, lakini does not necessarily mean kwamba you have to control your energy. Learn to use best the season ambazo unakuwa uko high. Kwa hiyo kipindi ambacho wewe unajiona uko kwenye high mood ya kuandika nyimbo, andika as many songs as you can. Kipindi ambacho unajiona uko kwenye mood ya kusoma, soma as much as you can, ili kipindi kingine unajikuta umeweza kupumzika. Na hata kwa wale ambao mnaenda kwenye maeneo ya kuabudu, there are seasons ambazo unajikuta you are in the mood of prayer, in the mood of worship. If you find yourself kwenye hizo moods, make use of them, kwa sababu mi naamini that is an energy ambayo imekuwa sent special for you in that time. Use it wisely kwa kudo it as much as you can. Na naweza pia nikaelezea the same thing katika mfano mwingine. Fikiria pia hata namna ambavyo ng'ombe ama mbwa huwa wana